Leo ni siku nyingine tena na ningependa kufundisha kuhusu jinsi ya kudesign simple and classic business card. So kitu cha kwanza naenda open new, naenda kwenye dimension, weka pixel, weka 250 upana, urefu weka 140. Settings zilizobaki acha kama zilivyo, weka okay. So hii ndio itakuwa ni size ya business card. Imezoom, lakini actual size ukienda kwa kuweka 100, hii ndio actual size ya business card. Kwa zoom kidogo ione vizuri. Vitu vya kuzingatia katika business card ni logo, color na contact details. So hapa nitaonyesha tu jinsi gani unaweza uka-arrange data zako. So kitu cha kwanza, chora shape yako kama hivyo, toa stroke, fill color yoyote, nitaweka labda gray, yeah, weka kama hivyo. Baada hapo nitachora rectangle. Okay, baada ya kuchora rectangle nitaenda transform, rotate, nitaweka hiyo degree 45, nitaweka okay. Nitaenda tena hii transform au nitaenda tu nita copy and paste, nazitaka ziwe mbili. So huyu nitambadilisha rangi. Baada ya kubadilisha rangi nitamweka hapa, yep, hivyo, au shusha chini kidogo, yep. Baada ya hivyo nitaenda tap, nitaenda kwenye Pathfinder. Kama Pathfinder hapa haipo, naenda kwenye Windows Pathfinder, hakikisha ina tiki. Kwa nikienda kwenye Pathfinder ina maana nita subtract, nitaicut ile ya juu. Kwa nikienda hapo umeona nimekata hii shape. So nachukua hiyo, naenda transform, naenda scale, napunguza kidogo. Hakikisha umetia tick preview ili uone kinachotokea. So na scale down at least hapo 90, naweka okay. So naenda naiweka hapa. Baada ya kuweka hapa, naenda nao na edit, copy, paste in a place, inakaa pale pale. So na unaenda transform, naenda scale, naweka hiyo 90, okay. Natoa fill, naweka none, naenda kwenye stroke, naweka white, inakuwa hivyo. So hapa nita place logo, au ukiona hivyo ilikuwa sio nzuri, unaweza ukaenda fill ukaweka maybe unaweza ukaweka gray, then background ukaweka white, vyovyote vile utakavyoona wewe, lakini white isiwe dim light kidogo, iwe kama hivi, it's depend na wewe unavyotaka jinsi itakavyoapia. So tenda nitachora shape, hakikisha unachora straight line, yeah, kama hivyo. Ukiwa hujachora straight line, shikilia point hii, shusha chini mpaka iwe straight line, then arrange iweke nyuma, send back. Baada ya kusend back, nenda kwenye fill, weka let's say tuweke rangi ya blue kama hii. Okay, baada ya kuweka rangi ya blue, so hatua inayofuata ni kuchora shape ndogo ndogo, rangi hiyo hiyo nitaiweka hapa, Hivyo transform, naenda kwenye move huku juu kwenye horizontal weka 0, kwenye pixel za vertical ndo tuna move. So una copy, inatoka ya pili. Okay, nenda edit, copy and paste, shusha chini nayo, nenda kwenye zooming tool, zoom hii part ili uone vizuri kinachoendelea. Okay. Okay, baada ya hapo sasa taanza kuzirename. Nitaandika M, nitaandika M, nitaenda kwenye, hakikisha unavyotengeneza business card, kitu cha muhimu pia cha kuzingatia ni aina za font. So nitachagua font ambazo kidogo nazipenda. Nitaweka bold. Okay. Nitapunguza size, nitaweka 10. Nitaweka M ikiwakilisha mobile number. Nitacopy, nitapaste, nitaandika E for email, nitapaste tena, nitaandika W for website, au unaweza ukaweka tena F for fax, it's depend na wewe details zako zinasemaje. So baada ya kuandika hapo hivyo, nitaenda kwenye kuandika hapo text tool. Hapo katika mobile nitaandika namba labda 0714 250 356, nitaiweka hapa, lakini color nitaweka gray ili niendane na color ya brand yangu mfano. Au unaweza ukaongeza tena namba nyingine, nitacopy, nitapaste tena namba nyingine hapa, nitaweka hapo, nitatengeneza kishape kidogo kuonyesha kama separation. So iko hivyo. Kitu kingine ni email. Katika email nitaandika labda yeyote, name@domain.com. Okay, nitaenda kwa mwanzo nilisha copy, kwa kazi yangu ni kupaste tu. Nitaenda tena take hapo website www.richmag.com. Okay, so tuenda kwenye 300. So details kama unavyoziona hivyo, lakini hizi details zinaonekana ni makubwa sana, itakiwa iwe hivi. So tutaenda kwenye size tena, tapunguza mpaka yap hivyo, na inayo tapunguza, itakiwa maneno makubwa sana. Okay, tenda 8, naye nitaweka 8, maana natakiwa makubwa makubwa sana, kwa ni 8 8. Afu seke bold, weka tu medium, weka medium, na hapa weka medium, weka medium. Bado naona size ni kubwa, weka 6. Au tuweke 7. Kinachotakiwa kitu kionekane classic and simple, so be careful unavyotengeneza. Okay, hapa ndio tuweke 7, lakini tuandike kabisa, naona ina fit kabisa kuandika.
So nitaandika mobile, nitaandika mobile. Okay, na hapa nitaenda kwenye drop, nani, color drop tool hiyo, take hiyo size ya maneno. So nitaandika email, afu nitaenda inayo, nitaenda kwenye a drop tool, but hapo nitaenda nitaandika hapa web, okay, website size, ongeza size kidogo ili website iwe ndani. Okay, baada hapo inakuwa tayari. So kitu kinachofuata kingine ni kuandika cheo cha hii huyo mtu mwenye business card. So nitaenda nitaandika hapa labda Rich Magu, Rich Maguko, vyovyote vile utakavyoamua wewe mwenyewe. Nakupa tu concept forward na ni kitu kinachofanyika. Kwa hiyo itakuwa ni Richard Maguko, ongeza size mpaka 12. Okay, nitaenda copy, nitaenda paste tena, nitaandika hapo labda nitaandika cheo changu ni graphics designer. Hii nitapunguza size, nitaweka labda 8. Nitaandika hapo fonti, nitaweka light, weka center ili ionekane vizuri. So kitu kinachofuatia ambacho ni cha muhimu ni ku place logo. So utaweka logo yako hapo, je nikuonyeshe, labda let's say ndo logo yangu. Nitaenda nita scale, transform scale, nita scale mpaka hapo. Hii ndo logo yangu, nitaiweka hapo. Umeona? Baada ya kuandika hapo, okay, kitu kingine cha muhimu ni cha kuandika ambacho unaweza ukakiandika muhimu sana. Okay, weka shape hapo juu, send back. Okay, ukata. Okay, so hapa utaandika service unazo offer hapa juu, services unazotoa. Okay, utaziandika hapo zote, labda unafanya branding, unafanya nini, mnafanya nini hiyo kampuni yenu. So baada ya hapo utaenda utaandika company name, company name yenyewe na shauri yake hapa, maana yake itakaa company name, itakuja logo, itakuja jina lako na nani yako, then chini nafuata hizo contact zako. Sawa, hapo kuweka 7. Okay, so hiyo tu ndo mfano wa kudesign simple and classic business card. Zipo style nyingi, it depends na wewe information zako zipo katika ukubwa gani au udogo gani. So usisahau kusubscribe my YouTube channel, like page yangu Facebook ya Star, comment kitu gani ungependa tukifanyie tutorial. So hatua ya mwisho ni kusave as.
Baada ya kusave as, naenda chagua PDF. Baada ya kuchagua PDF, okay, PDF naenda kwenye desktop, weka save. Shaweka save. Kumbuka hapa kuweka high quality print, weka save. Baada hapo business card yako hiyo hapo ipo tayari kuwa printed.